Mtazamaji, Agosti 11, 2017, karibuni kujuza kwa muktasari tu vichwa vya habari vilivyoandikwa kwenye magazeti siku ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, lina habari inayosomeka polisi waua 13 Kibiti. Miili ya marehemu imehifadhiwa kwenye chumba cha maiti hospitali ya taifa Muhimbili, na watu hao walipoteza maisha kutokana na majibizano ya risasi na maiti 7 wameshatambuliwa. Lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli akiagana na mwenyekiti wa taasisi ya Bill na Melinda Gates Foundation. Bill Gates alimtembelea na kufanya mazungumzo naye Ikulu Dar es Salaam jana. Mwijage avifutia umiliki viwanda 10. Ni habari ambayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Nikiangazia gazeti la Uhuru, lina habari inayosomeka serikali yafuta umiliki viwanda 11. Lakini pia habari picha akimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akizungumza na mwenyekiti mwenza wa taasisi ya Bill and Melinda Gates, Bill Gates, Ikulu Dar es Salaam jana. Rubani kijana anguka na ndege afariki dunia. Kuna habari nyingine ambayo inasema bosi wa 4 TANESCO wapandishwa kwa Pilato. Wahalifu 13 wauawa Kibiti, na habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia gazeti la Mtanzania lina habari kuu ambayo inasema watu 13 wauawa Kibiti. Polisi yasema ni wahalifu waliuawa kwenye majibizano ya risasi. Mwijage amjibu JPM kwa kuchukua viwanda 10. Ni jinsi inavyoandika gazeti la Mtanzania. Lakini pia lina habari ambayo inasema mwenyekiti UVCCM Arusha akamatwa tena. Nikiangazia gazeti la Majira, habari kuu inasema wahalifu 13 Kibiti wauawa, polisi wasambaratisha ngome yao, wakamata mfadhili mkuu silaha za kivita. Ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Waziri anayemkwaza JPM ajibu kivitendo, ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Champion mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani linaandika Mnigeria awatikisa Tambwe Ngoma mazoezini. Lakini pia kuna habari inayosema Niyonzima apewa ndinga mpya Simba, asema akiwafunga Yanga atashangilia, ila ndivyo ninavyoandika gazeti la Champion. Lakini pia nikiangazia ukurasa wake wa nyuma linaandika Baka hawajalipwa ada ndio maana Neymar hachezi. Arsenal hatari kuzungukwa dili la Sanchez. Ndivyo inavyoandika gazeti la Champion. Lakini pia gazeti la Bingwa mahususi pia kwa ajili ya habari za michezo na burudani nasema beki mpya Yanga Okwi Boko wanapitaje? Afanya mavitu mbele ya Mkwasa, Tambwe Ngoma wakiona cha moto. Lakini pia na habari ambayo inasema Niyonzima aenda kupikwa Morogoro. Ukurasa nyuma gazeti hili la Bingwa linaandika raha utamu, EPL kupamba tena. Ni raha utamu hivyo pengine ndivyo wanavyosema mashabiki wa soka wa michuano ya ligi kuu England baada ya kuanza. Nikiangazia gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma inaandika urais TFF kwa mdahalo. Lakini pia ina habari ambayo Nigeria kivutio Yanga kuivaa Ruvuma. Siri Niyonzima kulilia jezi namba 8. Gazeti la Habari Leo ndivyo linavyoandika katika ukurasa wa nyuma. Lakini pia gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma andika beki Mnigeria atua Yanga. Lakini pia ina habari ambayo inasema bundi atua Msimbazi. Habari nyingine katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Uhuru inasema uchaguzi TFF ngoma inogile. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma anaandika siri ya wawa Yanga yafichua. Uchaguzi TFF polisi ya watega watoa wapokea rushwa. Lakini gazeti la Majira ukurasa wa nyuma linaandika Yanga kuonyesha kikosi chake kesho Taifa. Omoji aitabilia Simba makubwa. Ndivyo ninavyohitimisha mtazamaji dondoo za magazeti kwa asubuhi ya leo tarehe 11 Agosti 2017. Mtazamaji, mimi ni Florence Mavindi na hii ni Jambo Tanzania.